Order.
Tusikue mbunge wa tiaji.
Order, order. Mtulie, mtulie bwana. Watu wa serikali tulieni tu. Unajua mnaumwa.
File ng'eny jo pesa to onge.
Na usimess with your forest.
Order, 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 order.
Sawa.
Kaklesa.
Sawa.
Comrade, comrade, comrade.
I will deal with that.
Ineno kisungu miwacho mang'eny go, kisungu go dhi lal mbele ka.
Mr. Speaker, asante sana kwa maji.
Wewe unyamaze.
Jamani,
Bwana nyamaza bwana.
We Kindiki.
Wachne ni ne patron.
asante sana Mr. Speaker, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nayo kwa serikali siko. Mimi niko kivyangu. Mimi niko na kina George Natembeya hapo ndo nimesimamia tu hapo. Kwa George Natembeya hapo nitoi. Nimesikia wakileta mada akiuliza 2027 mkifikiria hao watu wa kutoka kwa kina wa Munyoro huko wakiungana wanaweza leta president. Nataka tu niwaambie nini, mwangalie tu kazi rahisi. Ukiangalia 2027 207 Mkikuyu aliungana na Mjaluo wakapata president. 2013 Mkikuyu aliungana na Mkale wakapata president. Ukiangalia 2027 20, 2017 Mkikuyu na Mkale.
Wewe madam, wewe madam.
Ukiangalia 2022 Mkale na Mkikuyu ndo alishikana ikapatikana. Hii imekuonyesha tu pale Mkikuyu hayuko, hiyo president hakuna. Hii hakuna. Hiyo tusidanganyane. Hiyo tusidanganyane, nimekuambia. Mimi nataka niwaambie, siongei kwa ubaya. Raila amejaribu, wacha apumzike, wacha achune hii yenye iko adondoe adondoe, achukue aende apumzike.
Kabisa. Kabisa.
Mimi naomba jamii ya Wajaluo, ni time yenyu Wajaluo, hata nyinyi mfungue macho.
Ape hata bilioni 1 kwa mwezi, we don't have any
Mimi nataka niwaulize swali, nataka niwaulize swali. Unajua hii shida ya Waluo wako nayo, batulieni hapo. Unaona hii shida ya Waluo hii wa nini?
Order, we madam, nitakutoa hapo. Huwezi nishinda mimi.
Hii shida ya Waluo wako nayo. Wao Waluo alikuwa ametegemea mtu mmoja. Wakati nani alikufa, alikuwa anaitwa nani?
Wamalwa.
Wamalwa kijana alikufa, wakaenda kwa baba wa mwenyewe, wakalelewa na mtu, baba wa kambo.
Baba Mkambo.
Sasa hao watu ni watoto yatima, ndio naona wanafuatanga Raila. Lakini this time hao Waluo wamekuja kukaa chini, wamekuja kukaa chini wakapata wamelelewa na baba wa kambo.
No, no, no.
Sasa ni wakati wao kwenda kufuata baba yao, na baba ya Waluya ni George Natembeya. George Natembeya ameamua kuweka Waluya pamoja, alafu napata Mluya mwenye bado ni PTA, anafundisha ni kazi ya PTA, analipa 15,000 na bado anakatwa, anapinga George Natembeya. Kumbafu wewe. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Raila Amolo Odinga amefaitia Kenya, tujakataa, lakini wakati wa Jaluo pia mtafute mtu ataweka pamoja. Wakati bado mnalia lia Raila, Raila atawacha kwa mataa na mtabaki kama watu Waluo walibaki kama watoto yatima. Ni wakati wenyu saa hii pia unafikia Raila atakaa milele na milele, yani ni chuma, ni chuma.
Wacha akufe kwanza.
Raila ni chuma. Mmejipanga nini bwana?
Wacha akufe kwanza.
Hata chuma ina rust bro, acha niwaambie.
Babu Owino.
Wacha akufe kwanza.
Sasa ni wakati ya Waluya, Wajaluo pia watafute mtu mwenye atawaweka pamoja. Raila hata sasa akisimama president hawezi campaign. Raila amechoka. Raila amechoka, amejaribu, amechoka. Mmejipanga nini? Mnadania vitu za watu. Wajaluo watu wanadania vitu za watu. Raila, nyinyi mmepiga kura miaka nenda, mmekuwa president.
Wacha Raila akufe kwanza.
Wenye songa mnauliza mshatoa, mshaichiva president.
Sasa mnataka kuua Raila.
Ama nyinyi mnapenda kudandia vitu za watu. Ati mtu akitengeneza yake, mnataka kwenda hapo kwenda kuharibu.
Wacha akufe kwanza.
Sasa hivi mmechokora serikali ya William Samoei Ruto, hata mmekalia na matako mbili. Nataka niwaambie Wajaluo, mimi ni Mjaluo. Mimi hakuna sikuli kwa Raila, sikuli kwa Ruto. Mimi nakula kwa Natembeya. Na nimekalia hapo na matako mbili.
Natembea tosha.
Nakula kwa Natembeya. Mimi unajua mimi niko sawa.
Leo wamepika nini twende tukule?
Mimi acha nikwambie kitu moja.
Natembeya leo amepika nini twende tukule?
Unajua, wacha tulia usiku. Wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja.
Natembeya amepika nini twende tukule? Amepika usiku wa manane twende tukule.
Wacha niwaambie, unajua kidogo natulia nyinyi wawili.
Kuwa na order. Can you behave kama bunge member?
Wacha niwaambie kitu moja. Unajua kitu hamjui. 2027 kuna watu watajinyonga kwa hii kiwanja. Mtajinyonga. Na tuliwaambia hapa wakati tulienda kufuatilia ile kitu ya nini EU. Unajua pale Raila hako pote lazima watu waanguke. Yaani ni failure. Raila ni kotrem. Mimi nasema tu kweli, siogopi. Ule ni jamaa aliumbiwa na position. Hakuna venye unaweza fundisha mtoto miaka nenda miaka tu baada atapita. Hawezi pita. Huyo mtoto ni danda.
Mfanyishe mjengo. Ni wakati yenu pia mjaluo, mtafute mjaluo mwenye anaweza weka pamoja. Raila ni sangwenya, ni mtu wa kukula akienda. Mimi naongea hata siogopi. Wewe ni sangwenya. Nyinyi wakati ameenda kufanya handshake nini amewapatia? Nyinyi mnamsupport hapa. Amewapatia nini? Si bado mnatoshana tu kama mimi mwenye na support yeye. Sisi tumeenda maandamano, hakuna kitu tumeletea kwa table yetu. Ati watu wamepangwa kazi, sisi tujaipangwa. Yaani sisi tujaenda shule. Yaani kwa sababu tu pesa, ukisema hii milioni 1 siwezi hesabu pesa. Siwezi hesabu pesa. Mimi nataka niwaambie 2027 mwokozi wetu tu ni George Natembeya peke yake. Yeye ndio mtu atatupeleka Canaan. Huyo ndiye atatupeleka. Na kama huwezi ita George Natembeya, enda Uganda ukae huko. Tunakuambia for free. Enda ukae Uganda. Mimi najua ni George Natembeya kusimama, Wajaluo wote watapigia Natembeya kura. Si Wajaluo mmeoa Waluya, mmeoa Waluya. Wasichana wenyu tumewashinda kuoa. Tumewashindwa. Sisi, mimi niko kwa George Natembeya na niko huko, nitakufia huko. Mimi siwezi support hii government. Hii government kazi yako ni kufinya mwananchi mwenye ako chini. Wewe wakati unakuja hapa, fikiria uko hata na nyumba. Wewe unasema affordable house, uko na nyumba kwenu. Uwe na hata nyumba ya nyasi unapika mdomo affordable house. Affordable house huwezi afford hiyo nyumba. Nikimalizia, vijana wetu 2027 ni wakati wa kumalizana na hao watu waende nyumbani, wametuzoea. Ruto anaenda nyumbani ama haendi? Ruto anaenda ama haendi? Ruto anaenda ama haendi? Anaenda ama haendi?